Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya mtazamaji wa Majanta Online TV, bado naendelea pia kukupenyezea taarifa mbalimbali za soka ambazo zinazidi kuendelea pia kugonga vichwa vya habari za kimichezo. Bwana, leo kubwa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambapo jana tukumbuke waliweza kutoa taarifa kwamba Afrika itasimama kuweza kupisha jambo kubwa kabisa na la msingi sana katika klabu hiyo, na hii leo majira ya saa 7 kamili za mchana wameweza kumtambulisha nyota aliyekipiga katika klabu ya kule Afrika Kusini Mamelodi Sundowns, na moja kati ya nyota ambaye alikipiga kunako klabu ya Mbeya Kwanza kwa mafanikio makubwa sana, na baadaye akasajiliwa kunako klabu ya Singida All Stars, zamani ikifahamika kama DTB FC, na baada ya kusajiliwa hapo wao hawakuweza kumtambulisha. Baadaye Simba Sports Club wakaelekea kuvunja mkataba na timu hiyo, kuvunja mkataba wa mchezaji huyo Habibu Kyombo, na kuwa rasmi Habibu Kyombo sasa ni nyekundu na nyeupe, nikiwa na maana kwamba atasalia kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bwana, ni sajili nyingine ambayo Simba Sports Club wanaifanya ukiachana na sajili ambayo ilizungumzwa sana ya Moses Phiri. Sasa hivi pia ni sajili nyingine ya pili ya Simba Sports Club wanaitambulisha ya kwake nyota huyu ambaye anakipiga kweli kweli, ambaye amepiga pia soka kwa mafanikio makubwa sana na wengi tunamfahamu, ambaye pia ametumikia sana pale Mbeya Kwanza wakitokea katika jiji la Mbeya pale. Bwana, taarifa iko hivyo, lakini huko Young Africans wao wakizidi kuendelea kumsaka kweli kweli yule nyota wa Burkina Faso Azizi Ki ambaye bado amekuwa kiimbo sana kunako klabu ya Young Africans, huenda akatua naye pia katika klabu hiyo. Bwana, hii ni Majanta Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.